Kufuatia hali ya upungufu wa fedha za kigeni hususani dola ya Kimarekani, Benki Kuu ya Tanzania BOT imetoa maelekezo ya kudhibiti viwango vya miamala kwa mtu mmoja mmoja, taasisi na kampuni, ikiwemo kupiga marufuku madalali ili kulinda afya ya uchumi Tanzania. Gavana wa BOT Emmanuel Tutuba amesisitiza madalali na wafanyabiashara wa fedha za kigeni wasiosajiliwa wanapaswa kuzingatia utaratibu wa kumtambua mteja KYC kabla ya kufanya biashara na mteja yeyote yule. Kwa mujibu wa maelekezo hayo, kiwango cha juu cha mizani kati ya mali na amana katika fedha za kigeni, Foreign Exchange Net Open Position NOP, kitakuwa ni 10% ya mtaji wa msingi call capital na kinapaswa kuzingatiwa kila wakati. Haya ndiyo ambayo yamesemwa na gavana wa Benki Kuu. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.